Habari gani mwanamichezo wa Sport Chamber ya D Exclusive ya Duma TV. Langu jina naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. E bana, breaking news, moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana ni mapokezi ya Da Young Africans katika mkoa wa Bukoba. E bana, wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kuja kuipokea timu yao ya Da Young Africans ambapo Jumamosi itaenda kukipiga vikali na moja kati ya timu ambayo inapatikana huko Kagera Sugar, wana Super Nkurunkumbi. Da Young Africans itaenda kuvana nao Jumamosi inayokuja. E bana, angalia mapokezi ya Carlinhos, jinsi wananchi walivyompokea Carlinhos kwa mbwembwe, furaha, vitimbi pamoja na nderemo. Hivyo bana, ndiyo mapokezi ya Fernandes Carlinhos na wachezaji wenzake wa timu ya Da Young Africans. Leo tutaenda kwa kuangazia mechi ya kirafiki iliyochezwa jana dhidi ya Da Young Africans na timu kutoka Zanzibar Mlandege FC. E bana, mechi hii imezua imeji tofauti tofauti jana katika viwanja vya Azam Complex baada ya Da Young Africans kushusha kwanza kikosi cha pili kuikabili Mlandege FC, lakini baada ya kipindi cha pili kuanza dakika 45 zingine kocha wa Yanga Mwalimu Zlatko aliamua kuanzisha kikosi cha kwanza kabisa first 11 yake ya Da Young Africans, ambapo humo tunaona kina Mukoko Tonombe, tunakuja tunaona kina Faisal Salum, tukaja kuona kina Sapong na wachezaji wengine pia ambao wako katika first 11. Lakini jana moja kati ya kitu ambacho watu walikipenda sana ni jinsi ya uchezaji wa Fernandes Carlinhos. Lakini ukiachana pia na Carlinhos, kuna kiungo wa katikati pale mkata umeme na mwasha umeme Tonombe Mukoko. Ni moja kati ya performance ambazo ziliongelewa sana kwa jinsi ambavyo walikuwa wakijituma, wakiplace mipira na wakipeleka mashambulizi mbele kwenda kulikabili goli la Mlandege FC. Bana, leo tutaenda kuzungumzia lile shuti ambalo alipiga Carlinhos, kipa akataka kupepesuka hivi, lakini pia kuna goli ambalo alifunga Mukoko Tonombe. Ni bonge moja la goli Abdulaziz, kama ulifanikiwa kuliona lile goli tunalihitaji.
Lile goli bwana, nakumbuka Pasco Kapombe alishawahi kusema goli kama lile litaitwa mama mkanye mwanao. Jana mtoto amekanywa bwana na mama yake. Tunaona bonge moja la goli na ni uwezo binafsi wa Mukoko Tonombe, kwa sababu ile pasi ya Yakuba hukutegemea kama anaweza akapiga pale. Tumezoea kama timu inataka kucheza mpira burudani kama tulivyozoea Simba inavyocheza, ina maana Yanga pia inataka kucheza mpira wa burudani. Hivyo tukategemea huenda tukawa tunaona positions zinakuwa nyingi sana, pass nyingi mpaka zinakuja penetration pass ndani ya box, tunakuja tunaona mtu anafunga kiurahisi sana. Lakini Mukoko Tonombe aliangalia game ilikuwaje jana, aliangalia lakini akaja akaamua yeye kufanya maamuzi. Na hii ndio maana ya a professional footballer, anatoka Kongo anakuja Tanzania kufanya kazi. So anakuja Tanzania kufanya vitu vingine tofauti ambavyo vimemleta hapa. Umeona? Kitu ambacho amekifanya ndio kitu ambacho watu walikuwa wanatarajia kumuona Mukoko Tonombe. Kwa hiyo ni usajili ambao Yanga bwana amejitahidi sana. Mtu ana miaka 24 lakini angalia kitu ambacho anakifanya, kitu ambacho anakiofa. Lakini hali ya mwalimu kuanzisha kipindi cha kwanza kikosi B ama team B ilikuwa ni lengo la kuikuza timu, kuinoa timu na kutafuta connection tofauti tofauti kwenye timu. Wale ambao anaangalia first 11 mpaka sasa hivi naamini mwalimu Zlatko ameipata, lakini anahitaji kujua wachezaji gani ambao anaweza akawaongezea ongezea akachukua akaongezea. Lakini pia ukiachana na hivyo anahitaji kujua sabu wake, zile substitutions zitakuwa zinatoka kina nani. Hivyo akaanzisha kipindi cha kwanza, akaanzisha team B, lakini kipindi cha pili akaja akaofa wachezaji ambao wana uwezo na wanaweza kumpatia matokeo, na kama ulivyoona bahati nzuri Mukoko Tonombe akaja akafanya kitu ambacho kocha alikitarajia. Yanga wanahitaji connection tu pale mbele kwenye final line, kwa maana striking line, kwa maana ya namba 11, namba 7, hawa ni mawinga, lakini namba 9 na namba 10 wanatakiwa waelewane vizuri, ndio kitu ambacho kimebaki mpaka sasa hivi. Kendrick, kwa asilimia 75 kikosi cha Yanga kimeimarika. Kikosi Yanga tayari ina timu, lakini kuna asilimia 25 tu ambayo inahitaji connection, maelewano baina ya wachezaji na wachezaji, mpishi wa magoli awe nani, mpishi wa magoli apige sehemu gani ili mfungaji aweze kuichukua kwa urahisi. Ndio kitu pekee kilichobaki. Na imani Yanga inaweza ikafanya vitu vizuri sana. Juzi nilipiga story na Kampenja ameniambia Yanga haina uwezo wa kupambania kombe mpaka tone la mwisho, kwa sababu anaiona Yanga ambayo imekuwa na connection, japo connection haijawa kiasi hicho, lakini mechi kadha wa kadha wakicheza zinaweza zikawasaidia sana, na mwalimu Zlatko akawapeleka nchi ya ahadi kama alivyosema kwamba Yanga inaweza ikawa moja kati ya timu ambayo itachukua vikombe kati ya vikombe vitatu Kendrick, kwa maana ya kombe la Mapinduzi, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup na kombe la ligi kuu. Na imani basi Yanga anaweza akaondoka na kombe moja msimu huu kama sio mawili, kwa sababu kikosi ambacho amekipanga, kikosi ambacho amekisajili ni moja kati ya vikosi bora ambavyo vitaleta ushindani dhidi ya Simba na timu tatu ambazo tumeziona kila siku katika ile timu ambayo inaonyesha msimamo wa ligi kuu. Hivyo Yanga tutegemee mazuri, lakini sharo sana ziende kwa Mukoko Tonombe, jitihada binafsi.
Tumzungumzie kidogo Fernandes Carlinhos. Jana ameonekana ni mchezaji ambaye amesifiwa sana kutokuwa na mambo mengi sana pale uwanjani. Yeye kazi yake alikuwa ni akipata pass anakimbia mbele, anatoa assist. Kama unavyosema yalikosa maelewano madogo tu baina ya Yakub na Sapong. Sapong bwana ni striker ambaye anapambana sana na anahangaika sana kuitafutia timu yake ushindi. Naona jana nafasi ya striker aliamua kumwachia Yakubu, akaamua kwenda anaitafuta mipira anaikokota na kumpa Yakubu. Yakubu amekuwa ni sio mchezaji mbaya. Tunaweza kusema labda tunahitaji tumpe muda kidogo pia tuangalie, lakini ukiangalia movement zake, the way jinsi anakimbia, mikimbio yake, anavyokuwa na hamu ya kufunga, ni mchezaji mzuri of course. Kiwango cha jana cha Fernandes Carlinhos wewe ulikionaje na sifa ambazo amepewa na wachambuzi tofauti tofauti wa soka la Tanzania?
Unapozungumzia Carlos Camo Carlinhos ni moja kati ya wachezaji ambao wameshika sana hisia za wanayanga. Huenda baada ya mechi 3, 4, 5 tukizidi kumuona Carlinhos katika fomu hii hii ambayo tunamuona kila siku, huenda ndo akawa mchezaji nyota sana, huenda ndo akawa Messi wa Yanga kama Messi alivyokuwa Barcelona, huenda ndo ikawa roho ya Yanga. Hivyo Carlinhos amecheza performance nzuri sana, ameperform vizuri, lakini kitu ambacho nataka nikwambie Kendrick kwamba Roma haikuwahi kujengwa kwa siku moja. Roma ilijengwa kupitia strategies tofauti tofauti. Yanga sio Liverpool, kwa maana Jurgen Klopp kipindi anaingia Liverpool aliomba apewe muda na Liverpool ili aweze kuisaidia timu iweze kushinda. Kitu ambacho anacho kigumu sana mwalimu Zlatko ni anahitaji kupewa muda kipindi hicho ambacho Yanga wanahitaji kupata matokeo. Angalia kitu kilivyokuwa kigumu kwamba mwalimu anahitaji apewe muda, lakini wakati huo huo anapewa muda, Yanga anahitaji matokeo kutoka kwake. Hivyo analazimika kuwachezesha wachezaji, na ndio maana mechi ya jana ikawa mechi ya muhimu sana kwa Yanga. Tunamuona Carlinhos ana perform. Carlinhos ambaye hakucheza kwa muda mrefu, zaidi ya miezi 4, 5 mpaka 6 hakuweza kucheza, lakini mwalimu anajitahidi kukinoa kikosi chake na kuangalia jinsi gani anaweza akapambana. Kiwango cha Carlinhos of course kilianza kuonekana tangu mechi ya kwanza anacheza. Alicheza kwa dakika 8 akaja akapress, akapiga mashuti yenye madhara. Mechi ya juzi dhidi ya Mbeya City ulishuhudia mwenyewe. Carlinhos akaja akabadilisha mchezo, anapiga kona moja, Lamine Moro anatia kichwa ndani, ile inaitwa ndoo bwana, au vipi? Lamine Moro anakuja anafunga. Unaona Carlinhos anaofa kitu gani? Lakini jana Carlinhos na kitu alichokionyesha ni kitu ambacho tunazoea sasa kumuona Carlinhos, lakini ligi kuu ni ngumu bro, ligi kuu ni ngumu. Watu wanaweza kakaba, watu wanaweza kumkaba, watu wanaweza wakacheza vyovyote na Carlinhos. Hivyo Carlinhos ana kiwango kizuri na si mchezaji wa kubezwa. Mwalimu anamtafutia connection na wenzie, mwalimu anamtafutia uzoefu ili aweze kuanza katika kikosi cha kwanza. Lakini kwenye mechi mbili tatu hizi tutegemee Carlinhos anaweza akacheza dakika 60 asimalize, lakini huko mbele tunapokuja kumuona Carlinhos atapangwa kwa sababu uwezo wake sio kubeza.
Bana, kwa kumalizia kama dakika mbili hivi, kwa sababu time yetu kidogo imeenda. Da Young Africans leo au sio, imefly bwana kwenda uwanja wa Kaitaba kupambana na wana Super Nkurunkumbi, Kagera Sugar. Bwana, hawa ni watu hatari sana. Na historia ya Kagera bwana, sio kwamba haijawahi kufungwa nyumbani kwake, inafungwaga lakini inakuwaga mara chache sana, mpaka unakuja kuitoa Kagera mchezoni kwenye kiwanja chao. Hivi mchezo dhidi ya Kagera Sugar wewe unautazama vipi Abdulaziz? Kama dakika moja hivi.
Ni mchezo mgumu sana kwa Yanga, hususan Yanga amezoea kucheza Taifa. Msimu huu unavyoanza tu Yanga amecheza mechi mbili uwanja wa Taifa. Ukiangalia historia ya Kagera Sugar, Kagera Sugar ni moja kati ya timu ambazo zinazikazia sana timu kubwa. Angalia Simba msimu uliopita tena alipigwa nje ndani. Kagera Sugar ukiachana na ubora wa uwanja wa Kaitaba, kuna kapeti pale, uje kwenye ubora wa timu kama timu. Kagera Sugar sio timu ya kubeza bro. Kagera Sugar inaweza ikafanya maamuzi yoyote. Moja kati ya timu ambayo inategemewa Akuja kuichallenge timu kubwa kama Yanga ni Kagera Sugar. Hivyo Yanga anaenda kukutana na mlima mzito ambao anahitaji kuupanda. Mlima huo ni mrefu, lakini na imani kwa kikosi ambacho anacho Yanga na kikosi ambacho anacho Kagera Sugar, mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuwa mzuri pia, kwa sababu licha ya kufurahia burudani tutashuhudia ujio mpya, tutashuhudia Yanga mpya katika kiwanja cha ugenini, kwa sababu tushazoea kuiona Yanga ikiwa katika kiwanja cha nyumbani ambacho ni uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium.
E bana, langu jina naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, lakini pia niko na mwenzangu
Alwatan Abdulaziz.
Asante.
DX Cross.